Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Tunaendelea stepu ya pili katika kuzungumzia sharti za kazi ya tiba na sifa ya tabibu. Tumezungumza kwamba sifa ya tabibu au sharti za tabibu wa sunna ni lazima aijue Qur'ani moja. Tukasema mbili, ni lazima awe anafahamu katika dini. Tatu, tukasema kwamba ni lazima awe anajua halali na haramu. Sasa stepu ambayo ni ya nne au sharti ya nne ni lazima awe anajua aqida ya kisheria. Aqida ya kisheria ni mtu kuwa na tauhidi. Aqida neno la Kiarabu ambalo linamaanisha vifungo, na vifungo vyenyewe vinakusudiwa ni vya kisheria, kwamba sheria yetu imetuwekea mpaka, kwa sababu sisi Waislamu ni watu ambao tumewekewa mipaka na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema watilka hududullahi fala ta'taduha, hiyo ni mipaka ya Mwenyezi Mungu, basi msiivuke. Kwa hivyo ni lazima Muislamu ambaye anafanya tiba hii ya sheria awe mipaka ya Mungu anaijua, na mipaka ya Mungu ni tauhid, ni aqida. Awe anajua kwamba mimi hili ninalolifanya bado nimefungamana na tauhid, na ile ambayo nalifanya halijafungamana na tauhid. Kwa hivyo aache ambalo halina tauhidi ndani yake, afuate ambalo lina tauhidi ndani yake, kwa sababu miongoni mwa changamoto ambazo hutokea wakati unapambana na mashaitani ni pale ambapo anaweza kukuvuta wewe katika kukutoa kwenye aqida, kama vile ambavyo yeye kukuambia kwamba mimi niko tayari kusaidiana na wewe tumtibu huyu mgonjwa. Shetani anaweza akakupa mtihani kama huo, ama akakwambia kwamba mimi si mbaya, mimi nasaidia, namsaidia huyu, matatizo akimpata mimi nayazuilia, akifuatwa ni watu wabaya mimi nafanyaje? Namsaidia, inaondoka, au napambana na hao watu wabaya. Kwa hivyo haya ni maneno ambayo shetani anaweza kuyazungumza. Ikiwa wewe ni mtu ambaye una aqida ya kisheria, una tauhidi, ni lazima utajua kwamba huyu mbinu ambayo anaitumia ni ya kutoa mimi katika tauhidi, niondoke katika kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nimtegemee yeye kwa kuwa amesema ataondosha. Kwa hivyo baada hapo inabidi apeane masharti yule sheitani, ambao masharti hayo ukiangalia unakuta moja kwa moja ni masharti ambayo yanaenda kuonyesha wazi kwamba na kuingiza kwenye ushirikina. Masharti gani? Kama vile ambavyo akwambia kwamba mimi ukitaka, kwa sababu si mbaya niko hapa katika mwili, basi kuna vitu fulani nataka uniletee. Unakuta mtu ambaye anafanya tiba kama hiyo anaweza kuambiwa lete pete, ama lete nguo nyeupe, lete mayai, lete mbegu saba, lete kuku. Hivi vyote vikiitishwa kama vile ni kwa sababu yule ambaye anatibu hana aqida, hana tauhidi. Sasa anatiwa kwenye mitego na kukubaliwa, sasa kwenda kukubali sheitani kwenda kuifanya kazi yake kama ile, kwa sababu ashamjua kwamba huyu mtu hana tauhidi. Kwa hivyo kitu ambao ni miongoni mwa sharti ya mtu ambaye ni tabibu, sharti yake ni lazima awe anafanya au ni mtu wa aqida, mtu wa tauhidi, ili akiamrishwa jambo ni sheitani, akiamrishwa jambo ni mchawi, akiamrishwa jambo ni yule mtu ambaye ametibika kupitia yule sheitani ambaye anamtibu kupitia yule sheitani ambaye yuko kwenye mwili wake, anajua kwamba haya ni maneno ya kinyume na tauhidi, anamlingania tauhidi. Na ndio maana unakuta wakati unapomsomea mtu sheitani anapopanda katika mwili, kitu cha kwanza unahitajika umkhofishe na Allah, kitu cha pili umlinganie, mwambie kwa nini kaumbwa. Allah anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, hakuumba majini na watu sababu kubwa wamwabudu yeye. Wa maana yaabuduni yuwahidun, maana ya kumwambia kumpwekesha Mwenyezi Mungu, maana ya kumwabudu Mungu kwa maana ya kumpwekesha Mungu. Kwa hivyo maneno kama haya akiambiwa yule jini, kwa sababu ni kiumbe na ana nafsi pia, naye moyo wake unalainika, inafikia wakati anaslimu na anatoka anaenda zake kufanya ibada, kwa sababu tiba ni dawa. Tiba hii ya sheria ni dawa ambayo tunahitajika tujue kwamba tunafanya ni dawa na tunalingania viumbe ambao hawako katika jinsia yetu, katika maumbile yetu, na ni viumbe ambao hatuwaoni. Kwa hivyo ikiwa itakuwa huna akida, ujue anaweza kukutingisha sana katika kujua swala zima la tiba ya sheria. Kwa hivyo cha msingi, hakikisha ikiwa unataka kuwa tabibu wa sunna wa kisawasawa wa kweli, Kamilisha sharti ya wewe kuwa mtu wa tauhid mwenye kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, bila kuchanganya shirki ndani yake, bila kumshirikisha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala katika ibada yake, na pia kumshirikisha katika ufalme wake kwa kujalia kwamba huyu sheitani labda ana msaada kwako. Na haya ndio maana Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akaeleza kwamba watu wenye kutegemea mashaitani huwa wanapata dhiki kubwa au wanajiongezea dhiki kubwa katika miili yao na katika maisha yao, kama alivyosema Mwenyezi Mungu katika Suratul Jinni, wa annahu kana rijalun minal insi yauduna birijali minal jinni fazaduhum rahaqa, kwamba kuna wanaume katika binadamu walikuwa na tabia ya kutaka msaada kwa wanaume wa kijini. Allah anasema fazaduhum rahaqa, wale mashaitani wakawazidishia shida. Na ni kweli, wakati unapopewa masharti ni shaitani, hiyo ni shida ambayo anaizidisha katika mwili wako, hiyo ni shida ambayo anaizidisha katika maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu masharti yenyewe ya kudidimiza kwenye ushirikina na yule shaitani kuendelea kuwa bado unamtii yeye badala ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo jitahidi kwamba ikiwa ni miongoni mwa watu wenye kufanya tiba ya sunna, nenda ukaisome aqida, nenda ukaisome tauhidi ya sheria, tauhidi ya Kiislamu, umjue Mwenyezi Mungu mmoja na ujue vifungo vyetu vinatuzuia sisi kufanya lipi na lipi katika mambo ambayo sio sheria katika dini. Ujiepushe na kuchinja, ambao kuchinja ni ibada ya kuabudiwa Mwenyezi Mungu, uchinje kwa ajili ya Mungu, lakini ujiepushe na kuchinja vichinjo ambavyo havikuelekezwa kwa Mwenyezi Mungu. Allah anasema faswali lirabbika wanhar, swali kwa ajili ya Mola wako na uchinje kwa ajili ya Mola wako. Kwa hivyo ikiwa ni tuchinje kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, vichinjo kwa ajili ya Allah haviendi kwenye amri za mashaitani, bali vichinjo ambao unachinja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Nafikiri bila shaka vyenye ruhusa itakuwa ni katika sehemu tatu peke yake. Kichinjo cha kwanza ambacho tutakuwa unachinja kwa ajili ya Allah, ama vichinjo vyake itakuwa ni vinne kama sikosei. Kitu cha kwanza kuchinja kwa ajili ya Allah ni kuchinja kwa udhuhia. Ikiwa unachinja kwa kuwa unafanya udhuhia yaumul Eid, Eid al-Adha, ukachinja, hiki ni kichinjo cha sheria. Kichinjo cha pili ni mtu kuchinja kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya familia yake, kitoweo tu. Mwenyezi Mungu ameturuhusu tuchinje wanyama kwa ajili ya kula na kufurahisha familia zetu. Kichinjo cha tatu ambacho ni kichinjo bado kinaingia ndani ya sheria ni kichinjo cha nadhiri. Mathalan, umeweka nadhiri kwamba mimi nitachinja mnyama kwa ajili ya Allah, hiyo ni nadhiri, ni katika vichinjo vya sheria. Na kichinjo cha nne ambacho ni ruksa kuweza kuchinja ni uchinje kwa ajili ya akika. Wakati mtoto amezaliwa, baada ya siku 7 unamfanyia akika. Ni vichinjo hivyo ambavyo ni halali kabisa kuvichinja. Lakini kama utakuwa unachinja kwa sababu sheitani amekwambia unimwagie damu, ama umeoteshwa kwamba usijui ukachinje kwenye kaburi, ama ukachukua mnyama kwenda ukajikurubisha kwa makaburi na mizimu, hivi vyote ni vichinjo ambavyo ni vya kisheitani na ni ushirikina, na hatufai kama Waislamu kufanya vitu kama hivyo. Lakini haya yote hautoyajua mpaka iwe unajua aqida ya sheria, tauhidi vile ilivyofundisha kwamba tumpwekeshe Mwenyezi Mungu katika njia aina gani. Hii ni miongoni mwa sharti katika sharti za tiba.